And when we destroy property, it will not be a very good thing.
Wahudumu wa afya wamejitokeza kuhudumia majeruhi wa maandamano licha ya baadhi yao kupoteza maisha katika maandamano ya Jumanne wakiwa katika harakati ya kutibu waandamanaji dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka 2024. Mwanahabari wetu Husna Mohamed na taarifa zaidi.
Maandamano ya Alhamisi yamekuwa kinyume na vile ilivyodhaniwa. Majeruhi hawajakuwa wengi kama ilivyokuwa siku ya Jumanne.
We've received patients up to 33 today, and the serious cases that we've had is just rubber bullets and head injury due to a canister. She was hit by a canister on her head. It has been pretty calm considering that we don't have a mass, or rather, we don't have so many protesters unlike we had the other day on Tuesday.
There was a tear gas canister that was thrown right next to one of the ambulances at the entrance. And so we appealed to the police to ensure that to keep this place a safe zone, because we are medics and our work is to protect and save lives as much as we can.
Wahudumu wa afya walilazimika kuweka vizuizi dhidi ya waandamanaji ili kufanikisha usalama wa wahudumu wa afya wanaotibu majeruhi.
Well, we incorporated with the organization to offer us extra security officers to come and help us guard our site. We took measures to make sure our safety comes first as medics, and we are able to install barricades as well to help us control the crowd.
Majeraha mengi yametokana na mikebe ya vitoza machozi, risasi za mipira na hata risasi halisi. Katika hospitali ya Kenyatta, kijana mmoja alifikishwa hapa akiwa amejeruhiwa na risasi halisi. Aidha, wahudumu wa afya wamekemea vikali kukamatwa kwa mmoja wao jijini Nairobi licha ya kujitambulisha.
One of our therapists or psychologists called Brandon Chacha, who's been picked by the police as he was helping protesters. He's dressed in this orange. We are all in orange today. He has a name tag, he has his job tag. All our efforts to discuss this with the police fell to deaf ears. We understand he's been taken to Central Police Station and their phones have been confiscated.
Kama njia moja ya kuonyesha uzalendo, Wakenya wamechanga zaidi ya milioni 70 zitumike katika utoaji wa huduma za afya.
We've received overwhelming support for this cause. We have received from facilities, organizations like Red Cross, like E+, who have provided ambulances. Kenyans have sent money to the pay bill that is out there that's supporting Medics for Kenya. We've received supplies. We've had well-wishers driving in, risking their lives, bringing for us food, bringing for us water.
Husna Mohamed, KTN News, Nairobi.
Naam, na bila shaka.